BK TV.
Jina langu naitwa Masunda na hii hapa ni BK TV Online kama kawaida, mtaa kwa mtaa. E bwana, leo niko chimbo chochoro ndani ndani huku. E bwana, kumbe huku Uswahilini kuna vipaji ambavyo yani sisi tunakaa huko town tunakuwa tuwezi kuvigundua. Sasa kama BK TV Online imeamua kuzama ndani kabisa kutafuta watu ambao wako vizuri tu wakaweke mabosi huko mjini waweze kutafuta channel wakajulikana. E bwana, leo nimeingia chochoro, nimekutana na story mbili tatu. Washikaji wakaniambia kuna mtaa fulani kuna dogo mmoja hivi anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya sanaa. Sasa mimi sijajua anafanya sanaa gani. Hebu tulia hapo hapo mtazamaji wa BK TV Online ili tuweze kujua. Ila nakuomba usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu za msingi kabisa kupitia BK TV Online. Tulia hapo hapo.
BK TV.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, nilijua hutoniamkia, umekuwa mtu mwenye adabu sana.
Ndiyo.
Unajua nimepita mtaani washikaji wakasema bwana, mtaa ule pale kuna nyumba yule ya mama, kuna kamtoto pale kakike kanafanya vizuri sana kwenye sanaa, lakini ja bahati mbaya hawakuniambia wewe unafanya sanaa ya aina gani. Lakini nitaka kujua wewe, faida mimi na watazamaji kujua wewe unafanya sanaa ya aina gani.
Kwa mimi nafanya sanaa zote mbili, lakini sanaa ambayo inajulikana hapa machimbo kote ni sanaa ya mziki, mziki wenyewe ambao ni singeli.
Ah, wewe unaimba singeli.
Yeah.
Ah, huyu mtu anapiga singeli. Ukimuona umri wake huwezi kujua anafanya sanaa gani, lakini ukweli ndio amefunguka, ametupa faida, anafanya singeli. Ah, wewe ni una miaka mingapi?
Na miaka 16.
Una miaka 16.
Ndiyo.
Ah, unasoma darasa ngapi?
Nasoma kwa mwaka huu naingia form 3.
Ah, makao unaingia form 3.
Ndiyo.
Ah, sasa unajigawanya vipi katika muziki na shule, huwa unajigawanya vipi kwenye hiyo muda wako kifupi, kwa sababu wewe unasoma form 3. Sasa na una muda unaipiga singeli. Muda gani ambao unajipa nafasi ya kuandika mistari yako kwa ajili ya kuimba na muda gani unaweza kuingia kwenye masomo? Unapata muda kweli?
Ndiyo, napata muda kwa sababu shuleni lazima kuwe kuna weekend, lazima kuwe na likizo. Weekend unaweza kukaa nyumbani ukasoma siku moja au muda ukajiwekea huu muda wa michezo, huu muda wa kusoma. Kwa hiyo ule muda wa michezo natumia kuandika mistari yangu yote ya muziki yani.
Ah, ni jambo zuri sana. Nimeshukuru kwanza kusikia hivyo kwamba una muda unasoma na kuna muda unajipa nafasi ya muziki. Vipi kuhusu wazazi, sanaa yako hii ya singeli wame kwa vipi, wanakusupport kwenye hili au jambo kwamba achana na hayo kwanza soma?
Kunipa support wananipa ile ile sio sana, kwa sababu ile wakimwangalia mtoto wao kipaji ninacho, wakiniangalia ile huku nasoma kidogo shule najitahidi, mtaani napo najitahidi kwenye sanaa. Kwa hiyo ananiambia haya, fanya sanaa yako huku shule huku najitahidi kusoma. Usibezi kwa kitu kimoja.
Ah, safi. Na ukipata wazazi kama wanakusupport, naamini unachokifanya utafika mbali kwenye hilo. Ah, nilitaka kingine kujua kwamba ushawahi kufanya track moja labda ukarekodi kutoka studio, ushaingia studio ukatengeneza hata nyimbo moja?
Hapana, sijai kuingia studio. Ile ile mtaani kukitokea kama kuna mziki, napewa mic naimba.
Ah. Kwa hiyo maana kutoka vigodoro Uswahilini bwana nani kwanza unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Aisha.
Jina lako sana?
Kwa jina la sanaa wengine wananiita Official Double A, wengine wananiita Aisha Cute, yani vile vile yani.
Wewe mimi hebu nipe jina moja ambalo ungependa mimi nikuite.
Niite Official, yani Official Double A.
Official. Official Double A.
Ndio.
Official Double A huyu hapa huyu. Anapiga masingeli Uswahilini majukwana, anapanda kama kadi anatoa show, lakini hajapata nafasi ya kutoa track. Hii kutopata nafasi na maana au ushawahi kupata nafasi hujaamua tu kwanza umalize kusoma ndio uingie studio au hujapata fursa kuingia studio?
Nataka nimalize kusoma ndo niingie studio.
Oh, sawa.
Kwa sababu nikianza kwa sasa hivi huku kwenye kusoma, huku kwenye mziki, bora kwenye mziki hivi kukitokea vigodoro vile, naingia pale jukwani, naingia kati naimba yani.
Dai bwana, ichukua kwanza gwala hizi hapa kwanza. Umetisha sana, yani kwamba kwanza uko makini. Na kweli bwana, mimi ukisoma tofauti na mtu ambaye sosoma. Alafu wazazi wako wako makini sana. Una akili nyingi. Yaani umeamua kwanza tupige ufanye kwanza masomo, alafu baadaye ndio muziki uje baadaye. Na hivyo ndio sisi Watanzania wengi tunafeli. Yaani sio tunakimbilia sana kwenye sanaa bila kusoma. Unajua ukisoma alafu kaja kwenye sanaa, sanaa yako inafika mbali sana.
Kwa sababu ukiwa na hela, sanaa yako mwenyewe unaweza kuendeleza, usimtegemee mtu.
Ne. Ah, bwana, unawezekana kanizidi hata mimi kiakili, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua. Okay, mimi nilikuwa nataka kijua kingine.
Kabla hatuja kwenda kukuuliza maswali ya kumalizana na wewe kwa muda mrefu, nitaka utupe angalau BIN K TV Online wapate kidogo radha kwa mchache kidogo, tusikie kama kweli unaimba singeli au unapiga tu kelele, ili kwa uchache tupate radha, ni ingawa angalau na sisi tupate kuburudika. Mimi na watazamaji wa BIN K TV waseme da kweli yule mtoto nani Mr. Dabu Dabu ni Official Double A kweli anajua.
Official Double A.
Chuchache.
Twende tena hapo. Oa serikali ya machimbo, masela wote, ndevu mbili hapa naongea Official Double A. Kwenye singeli kila mtu namba moja, usinifananishe na chana kanika. Mbili, wa kwanza Mungu, wa pili nikikaja. Tatu, show zitabadika kama nikikosa. Nne, ulinzi hautoshi katika Simba. Tano, hapa kuna masela wengine 26 wametoboka loi na
Ah, wewe shika dabu yako, tulia kwanza. Wewe mtoto una hatari sana, mtoto una vita ujue.
BIN K TV.
Bwana, huyu hapo ndo Official Double A bwana, anatisha. Umesikia bala lake, nimemkatisha kwa sababu mna mtindo wa kuiba, mimi nawajua. Mnaanza kuchukua kesho kuta shangana jiandaa ngome ndani inaruka. Lakini bala lake mlisikia. Sasa huyu akiwa jukwani nafikiri inakuwaje? Nimefurahi sana umefanya jambo kubwa na nimeona kweli ni kweli kabisa wewe una kipaji, una kipaji kizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu akujalia akili ya kusema kwanza nisome, alafu masuala ya nini baadaye. Una wazazi wote wawili?
ndio.
Wote wako hai.
Hawajafa.
Nashukuru sana kwa Mungu akufanyie wepesi. Na una mdogo wako au una madada zako?
Na dada mmoja na kaka wawili.
Nao ni wasanii au wenye kipaji hiko?
Yaani si tuseme ukoo mzima ni wasanii.
Kwa hiyo mama baba wote wasanii.
Wote yani.
Wanaimba singeli?
Hao wanaigiza.
Wao waigizaji. Kwa hiyo kuna familia yako, familia yenu nyinyi wazaa muziki wangapi?
Wazee wa muziki tunaopenda ni singeli wawili tu.
Na ndio mnaimba.
Amna naimba peke yangu, ila tunaopenda singeli ni wawili, mimi na kaka yangu.
Kwa hiyo katika familia yako ni mwanamuziki ni mmoja ambaye ni wewe tu peke yake.
Ndio.
Walobaki wote ni waigizaji.
Waliobakia wote waigizaji.
Aisee, kwa nyumba yenu ina kipaji. Bwana, tumepata burudani mbili tatu, singeli kweli tumesikia. Dogo kafanya mambo makubwa sana, kipaji alichokuwa nacho ni kikubwa. Bwana, hata wewe hujachelewa. Unatamani kama ulivyosema kwamba bado kwanza sasa hivi kuna masomo. Nadhani baadaye ungehitaji kupata meneja ambaye anaweza kukusimamia kukuza kipaji chako, au ulitamani tuache nisome nitajisimamia mwenyewe kwenye sanaa yangu?
Yaani mimi akitokea tu mdhamini wa kunitetea mimi katika kipaji changu, mimi naingia studio naimba kama kawa.
Okay. Jamani mabosi, kama kawaida, mzigo mwingine uwapo, unaanza nao taratibu ndo vizuri. Mtu anaanza ndo mzuri mabosi. Bwana, mimi nashukuru sana mtazamaji wa BIN K TV Online. Nimeona umeshika daftari nini? Ni mistari au?
Yaani humu kuna kila kitu, yani nyimbo zote zipo.
Kumbe unaandika mwenyewe.
Naandika humu.
Sasa una kipaji kikubwa sana. Naona kweli mistari imeenda shule. Kwa hiyo wewe uandikiwi na mtu kifupi.
Amna, mimi siandiki na mtu.
Safi sana. Kwa hivyo hivyo. Achana na vishalobalo shalobalo vitakuzingua. Pambana mwenyewe, hakikisha unafika mbali, uwasaidie wazazi. Mimi nashukuru sana kuongea na wewe leo. Nimefurahi sana na watazamaji wa BIN K TV Online wamepata faida kupata kipaji kutoka kwa mtoto huyu hapo huyo. Na wewe mtoto unaniangalia, wewe na wazazi ambao wanasimamia watoto kama hawa, mimi naomba muachie nafasi watoto waoneshe kipaji chao, wapate nafasi ya kusoma na vile vile waoneshe kipaji, sio mnabania kwamba bana wewe anza soma kwanza. Huwezi kujua mtoto ataangukia wapi bwana. Tunaona form 6 tayari yuko tayari wanaokota chupa. Kwa hiyo kifupi, mtu kama ana nafasi yake mwachie afanye kile ambacho anachokipenda, ila tu anahakikisha anasoma. Mimi nashukuru sana wewe mtazamaji wa BIN K TV Online kwa kuwasha data yako mwanzo mwisho kunitizama mimi, kulike na kushare kupitia BIN K Online. Bwana umetisha sana na kuheshimu sana. Tupo pamoja na kusite na usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu kama kawaida. Pale ukiandika BIN K TV Online, chini pale kuna alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, wewe bonyeza. Pembeni pale kuna kikengele, basi ukifanya tu basi unakuwa kila kitu kimekwenda sawa. Bwana tupo pamoja kwa muda mwingine.
BIN K TV.